Ni basi, digestini.
Waziri Mkuu Raila Odinga angeibuka mshindi katika uchaguzi mkuu kwa kupata asilimia 38 ya kura, akifuatiwa na Uhuru Kenyatta na William Ruto endapo uchaguzi mkuu ungefanyika hii leo.
Any questions? I'm ready for them. Yes, sir. Please tell me your name, sir, because I'm not seeing your presidential.
Haya ni kulingana na utafiti wa hivi punde wa kampuni ya Infotrack.
We make our decisions on what we see is we have Raila, this is at February, 38%, and we'll show you the trend. So we see who has dropped, who has gained, why, etc., etc. We then have Uhuru Kenyatta at 18%. We have William Ruto at 7%, Kalonzo Musyoka at 6%, Martha Karua 5%, Musalia Mudavadi 3% say they would vote for him as president. It's now showing. It wasn't
Utafiti huo uliofanywa kati ya mwezi Oktoba mwaka jana na Februari mwaka 2012 ukiwahusisha Wakenya milioni 19, aidha umebainisha kushuka kwa umaarufu kwa wagombea wakuu wa urais nchini, sababu kuu ikisemekana kuwa kujitokeza kwa wagombea zaidi wa urais kama vile Musalia Mudavadi. Kuhusu swala la mgombea mwenza katika uchaguzi wa urais, Wakenya watakaomchagua Raila Odinga wamempendekeza Musalia Mudavadi kama mgombea mwenza. Aidha, wale wanaomwenzi Uhuru Kenyatta wamempendekeza Kalonzo Musyoka kama mgombea mwenza. Kwa wafuasi wa William Ruto, Uhuru amependekezwa kuwa mgombea mwenza, huku wale ambao wangemchagua Kalonzo Musyoka kama rais wakamtaka kumteua Uhuru Kenyatta kuwa mgombea mwenza. Kwa wafuasi wa Martha Karua wamempendekeza Kalonzo Musyoka kuwa mgombea mwenza. Ni katika utafiti huu ambapo Wakenya wamependekeza kuwa serikali ya mseto itatue na kuyapa kipaumbele baadhi ya masuala yanayoonekana kama kizingiti cha maisha yao.
17% said, let's deal with insecurity. 15% said, address the issue of the high cost of living. Another 13% said unemployment, especially amongst young people.
Kwa upande mwingine, serikali ya mseto imepewa asilimia 54 ya utendaji kazi, huku Wakenya wakati ya miaka 18 hadi 20 wakionyesha kutoridhishwa na uwajibikaji wa serikali, kinyume na wenzao walio kati ya miaka 51 kwenda juu. Maitamasha, KTN leo Jumapili.